So kuna msemo ambao unasema ya kwamba kutembea kwingi ndio kujua mengi, na vile vile pia sisi kama wanahabari pia kuna kitu ambacho tunakiita cha kwamba habari mbaya siku zote ndio habari nzuri kwa mwanahabari. Nazungumza yote hilo nikizungumzia na masuala mazima ya viongozi wa nchi ya Kenya, especially kanda ya Pwani. Kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kuzungumziwa kwa uzuri na vile vile pia viongozi hao hao ukiangalia wengine wanaozungumzia kwa ubaya. So mimi kama KG Chipande nilikubali kuingia nyanjani na kuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wanazungumziwa kwa ubaya na especially wale ambao wananchi kadha wa kadha wanawazungumzia kwa negativity way, not in a positive way. Yani wale ambao wanawazungumzia wanaambiwa mtu fulani hafanyi hivi, mtu fulani hafanyi hivi, mtu fulani hafanyi hivi hivi na hivi. So I wanted to go to them so that I can know ama kuketi nao niweze kuwasoma tabia zao, akili zao. What are they planning for the youths? What are they planning for our mothers? What are they planning for our society? What are they planning for Kenya, for tomorrow's Kenya? Ni kitu gani ambacho wamepangia? So nilibahatika kuonana na baadhi ya viongozi, wengine sitawataja, lakini nitamtaja huyu ambaye nilimrecommend na mpaka sasa endapo nikiambiwa kwamba niingie debeni ili mradi niweze kupiga kura, naweza simama na nikapigia kura, na si mwingine isipokuwa ni jamaa fulani hivi ambaye watu wamebandika jina na muita Mkoi. There's a lot of people they use that name. Sijui kumaanisha nini for sure, but hopeful one day I'm gonna meet again this guy aje atuambie the real ilikuwa inamaanisha nini hiyo. Yes, na siku zote mimi husema kwamba kwa KG Chipande hapa we are above hapa chini, sisi ni watu wa international na tunajua sote, kwa sababu hino tumetengeneza sote kwa pamoja. Hino haikutengenezwa na KG peke yake wala haikutengenezwa na Chipande peke yake. Hino imetengenezwa na KG, ikatengenezwa na Chipande, ikatengenezwa na wewe hapo mbona unaangalia, ikatengenezwa na yule ambaye ana comment pale, ikatengenezwa na yule ambaye ana like, ikatengenezwa na yule ambaye ana subscribe, ikatengenezwa na yule ambaye ana share hino video kwa mtu mwingine, na ikatengenezwa na wale wote wanaomchukia KG. Wote waliungana kwa pamoja ku make sure ya kwamba KG Chipande inasonga mbele, inazungumziwa hapa nje na duniani kote. Na because of that, tunataka leo tuzungumzie kiongozi wa kitaifa, kiongozi anayefahamika, kiongozi wa wachache ndani ya bunge la bunge ya nchi ya Kenya ya Senate, na sio mwingine isipokuwa ni Stewart Madzayo, ambapo watu wengi wameweza kumzungumzia kwa uzuri wake ambao aliwafanyia. So there was like a certain question ya kwamba mbona watu wanamzungumzia vizuri huko nje, lakini sisi hatuoni ule uzuri ambao huyu jamaa watu wanamzungumzia. What is the main purpose ambao tunamzungumzia? So I came up and realized that huyu jamaa bana, vitu zake akizifanya hazianiki. Tumezoea kwamba viongozi wengi, sio nchini Kenya peke yake, hata Tanzania hapa, Uganda, kote kule, ni viongozi ambao wanataka mileage. Nikizungumzia kwamba wanataka mileage, wanataka kufanya kitu ili mradi watu wengine waweze kuona, ili kesho akisimama na wananchi aweze kusema nipigeni kura kwa sababu mliona nikimpa shilingi 50 mtu fulani. And that's very wrong and that's what this guy doesn't want at all. Hiyo ndio kitu jamaa hataki. Cha pili, huyu jamaa ako na privileges kibao sana ambazo amepewa na serikali ya nchi ya Kenya ili aweze kuzitumia kwenye ule uongozi wake ambao ako nao, na ni privileges ambazo yeye hazilipii wala yeye hana reason yoyote ya kuzikataa, japo anaweza kuzikataa akizikubali, akiamua. Na kwa sasa ameweza kuzikataa, lakini kuna zenye ambazo amewezi kuziepuka. Nitaje tu zile ambazo hawezi kuziepuka. Mojawapo ni kulindwa na askari ama kulindwa na wanajeshi wa nchi ya Kenya, ili mradi kuhakikisha kwamba yeye yuko salama mahali popote, kokote alipokuwa na kokote na wote wale ambao watakuwa karibu na yeye, na popote pale ambapo yeye atakuwa amelala ama kujipumzisha. Kuna walinzi ambao wamekuwa directed kumlinda kwa hali na mali, kwa njia yoyote, ili kuhakikisha kwamba huyu jamaa yuko vizuri, kwa sababu ni kiongozi ambaye ni mashuhuri na anafahamika na ana cheo mpaka bunge, ndani ya bunge la Senate la nchi ya Kenya. So that is another one. Chingine nitakachokiongelelea ni masuala mazima ya hii. We know this flag, this is a Kenyan flag ambayo viongozi wengi tukiona wanatembea nchini Kenya, Tanzania na Uganda pia vile vile, utaona hizi bendera zinapepea mbele ya gari yao, ikimaanisha kwamba hao ni ma-executive, yani hao ni vigogo wa serikali, huambii chochote. Kwa barabara kukiwa na jamming, lazima upishe upende ukatae, kwa sababu zile hooting zitapigwa hapo, my friend, you'll have to.
Lakini sasa Stewart Madzayo huyu jamaa hayuko hivyo, mpaka ile bendera jamaa ameing'oa. Kuna kama pale juu kuna kitu kama cha ambulance ambayo kinapiga kelele ili kuonyesha kwamba kuna waziri, kuna mheshimiwa, kuna kiongozi, kuna senator, kuna MP anapita, pisheni njia. This guy doesn't do that. Hata ile bendera pale mbele kuwekwa tu hivi alitoa. So I was like asking the guy, mbona bendera sioni kwa gari yako? Jamaa kanambia, I don't like that. He spoke in English. I don't like that. Akimaanisha nini? Hataki ubisho. Mind you, this guy is from Chonyiland. Na kuna ile kasumba kusema Wachonyi ndio Wajaluo wa Coast. Akimaanisha kwamba Wachonyi wako na sifa nyingi sana. Wanapenda kujiproud ya kwamba hao ndo kusema, hao ndo wana pesa, hao ndo wana nini. But this guy never doesn't show. Kitu chingine, the way he welcomes people and the way he helps people without mentioning other guys and the way he does his campaigns. Vile anavyofanya campaign zake ni kimaajabu. Tumezoea watu wengine wakinafanya campaign wanataja watu wengine na kuwatukana na kuzungumza mabaya yao ambao wanayafanya. But this guy, mimi mwenyewe nilimshuhudia akikataza mpaka wale ambao ni ma personal assistant wake ya kwamba don't mention anyone, usitaje mtu yoyote, enda pale uzungumze kuhusu mimi, zungumza kuhusu vile vitu ambavyo mimi navifanya, vile vya ukweli, usiongeze chumvi. Yeye mwenyewe vile ambavyo havinihusu, don't mention them. Vile ambavyo watu wengine wanafanya mabaya kule, viongozi wengine ama wale ambao wanataka uongozi, don't mention them as well. Let it be me and these guys because these are my people. So guys, mimi niwaambie tu, sitakwambia mpigie nani kura kwenye kiti cha Senate, but mimi nitakwambia kwamba tuangalie wale viongozi wenye uzoefu. Na moja ya viongozi mwenye uzoefu ama moja ya kiongozi ambaye ako na uzoefu mzuri, kwa sababu siku hizi hata si nchi ya Kenya peke yake, hata majuu ukitaka kuandikwa kazi siku hizi utaambiwa with an experience of 3 years, with an experience of 10 years. So this guy akitaka kuandikwa kazi sahihi itakuwa with an experience of 15 good years. Watu watasema kwamba hizo ni nyingi, amechoka, aende. Aende wapi? Ni wapi alipokosea? We have that question, like people ask themselves that mtu fulani akikosea tumtoe. We are like Ruto hatumtaki. Kwa sababu gani? Alituahidi pesa zitakuwa mfukoni, but now we don't see that money. Tutasimama tutasema Ruto must go. Stewart Madzayo tunasema Stewart Madzayo he has to go. Okay, Stewart Madzayo he has to go. Sawa, sikatai. Kitu gani ambacho amekifanya ambacho kilikuwa kwenye katiba ambayo inamhusu yeye akifanye hajakitekeleza kwenye miaka 15? Jibu litakuwa ni la hasha. So ajenda iko hapa ni tumtoe akapumzike na mimi niingie without any reason, na hatumjui yule anataka kuingia ametupangia nini, but tunamjua huyu ambaye yuko tayari hapa ni kitu gani ambacho alichokipanga na kukifanya. Tuna ile uwezo wa kusema kama kile alikipanga na akakifanya, hichi pia kikipanga hawezi shindwa kukifanya. Let's be very careful in that. Tusikorogwe kabisa. Watu wengi watakuja, watatuambia wako na pesa, watatuambia wako na hivi na hivi, watatuambia wako na uwezo wa mara 50, 20, 10, but mwisho wa siku let's see in this 15 good years, huyu jamaa ni vitu vingapi ambavyo amesaidia watu kwa ground, ambavyo yeye kama mheshimiwa ama yeye kama kiongozi, hata pesa ya serikali ambayo anaekewa, haekewi pesa ya serikali ya kufanya misaada, haekewi pesa ya serikali ya kujenga sijui mashule, mahospitali, sijui manini, mabarabara, haekewi pesa ya serikali ya kwenda fanya michango, ma fundraising hayo, haekewi pesa. My friend, this guy anaekewa pesa ya petrol labda peke yake, na kazi yake ni kuinsist kwamba pesa iingie kwa governor ili pesa ikuwe distributed, na amefanya kazi yake. Kilifi County sasa iko nambari ya 3 kupata mgawanyiko mkubwa nchini Kenya. Kwa sababu gani? Senator, he's an experienced guy. Before aingie kwenye hichi kiti cha usenata, the guy was already a leader. The guy had already served the justice. So kama KG Chipande hapa nakwambia, wanasema msemo fulani hivi, my dad used to tell me that akikwambia kitu mara nyingi alafu anakwambia mwanamsikizi haambiwi ndi. I didn't understand this but now I understand ya kwamba mtu atakwambia mazuri ya mtu fulani, so it's up to you uchague. Ukisema you need to make a change so that you can get the new person, get to know that the new person atakuja with the new rule, new government, new kila kitu. Are you going to be able to reach out to that guy akusaidie venye huyu jamaa anasaidia? Juu huyu jamaa anasaidia watu ambao hata hastahili kusaidia kwa sababu haiko kwenye katiba na haiko kwenye sheria yake ama haiko kwenye mkataba wake ya kufanya, lakini he's doing it Because of his good heart, I'm telling you. And I want to make it clear here ya kwamba it's not that I'm paid to do this video, but I'm doing this video because of my passion that I have with this guy. Si maswala mazima kwamba amenilipa. Maziwa have never paid me anything. He has never given me money for me to come here nije nifanye video kwa sababu yake. But I'm just doing this kwa minajili ya kwamba nikuonyeshe wewe ya kwamba viongozi wengi kuna vitu wanakosea na viongozi wengi kuna vitu wanafanya ambao sio sahihi, lakini hatuwezi tukajua kwa sababu hatujaona wale viongozi ambao wanafanya vitu sahihi ambao vinaweza vikatufanya sisi tukaburudika na kujisikia kwamba hao ni wenzetu wanaotuongoza.